Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla. Ndugu zangu, baada ya kumaliza darsa ya 13b tunaendelea darsa ya 13 jim, au baada ya kumaliza darasa ya 13b tunaendelea darasa ya 13b, au baada ya kumaliza darasa ya 13b tunaendelea darasa ya 13c. Kwanza kabisa tutaanza na lengo la sehemu hii ya tatu katika darasa hii ya 13, nayo ni sehemu C au sehemu Jim. Yani tutaanza na lengo la somo, na hapa lengo la somo ni moja tu. Lengo la somo ni moja tu. Alhadaf min ad-dars, lengo la somo. Taalimu ulaika ni kufundisha ismu ishara ya kuwaashiria waliokuwa mbali, nayo ni ulaika. Ulaika ni ismu ishara ya dhalika na tilka. Kama tulivyoona, haulai ni ismu ishara ya kukiashiria kilichokuwa karibu ambacho kina sifa ya uwingi, ni mamoja kiwe cha kiume au cha kike. Haulai ambayo umoja wake ni hadha au hadhihi. Hivyo hivyo ulaika ni wingi wa dhalika au tilka, kwa maana wingi huu utajumuishwa baina ya wanaume na wanawake, wawe wadogo wawe wakubwa, muda wa kuwa wako mbali. Ni ismu isharatin lilbaid, ni jina la kuashiria kilichokuwa mbali, nayo ni ulaika. Kwa angalizo fupi katika neno hili na lafidhi hii ya ulaika, kitachotazamwa hapa na kuangalia kwamba neno ulaika ni jamu dhalika. Ulaika ni jamu ya dhalika na tilka kama tulivyozungumza, na wao iliyokuja katika neno hili ulaika, pamoja katika kuandikwa imeandikwa ulaika, lakini husomwaji husomi hivyo ula, hamza hutaivuta kwa wau, ijapokuwa wau iko. Cha kuzingatia tu kwamba wa anna alwawa fi ulaika la tuqra'u, wau iliyopo katika tamko hili ulaika haitasomwa, haisomwi. Wa bihadha darsi, na kwa somo hili la leo, darsa hii, somo hili, taktamilu jamiu asma'il isharati lilqaribi walbaidi ma ala almuthanna, ndio yanakamilika majina yote ya ishara ya kuashiria kilichokuwa karibu na kukiashiria kilichokuwa mbali, isipokuwa usiokuwa muthanna. Muthanna utakuwa ni wenye kujitegemea. Kwa hiyo kuwa makini katika darasa yetu hii ya leo, katika sehemu yetu hii ya tatu ambayo tunahitimisha asmaul ishara, kadhalika na maelezo ya asmaul ishara kwa ujumla wake. Kama umeelewa darasa la hadha, umeelewa darasa ya hadhihi, umeelewa darasa ya dhalika, umeelewa darasa ya tilka, basi kadhalika elewa haulai na pia elewa na ulaika, ili ibakie ismu ishara tu ya upande wa uwili. Nadhani itakuwa umenitambua vizuri. Hili ni lengo moja katika darasa yetu ya leo, ulaika. Ismu ishara hapa ni ulai, ulai. Hii kaf iliyokuja hapa ni dalilul khitab, ni alama ya yule unayemsemesha. Dalilul khitab ni alama ya yule unayemsemesha, ni dalili ya yule unayemsemesha. Kwa hiyo ulaika ni jamu ya dhalika na tilka. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairal jazaa.